1200 wamejiandikisha kupata vitambulisho vya kitaifa wakati wa mashindano ya Walter Okello Mentorship Program yaliyofanyika katika uwanja wa shule ya upili ya Rarieda, kaunti ya Siaya. Shughuli hii ilikusanya mamia ya vijana ikichanganya michezo ya ushindani na uhamasisho wa uraia na kuonyesha nafasi ya vijana katika maendeleo ya kijamii na kimaadili. Mashindano hayo yalileta hamasa kubwa uwanjani huku timu zikipambana vikali kwenye mechi za soka na nje ya uwanja. Zoezi la kuhamasisha vijana kujiandikisha kupata vitambulisho na kadi za kupiga kura likiwa ni ujumbe wa wazi kwa viongozi na jamii kuhusu umuhimu wa kuwajenga vijana.
I want to say that this is a unique tournament because of the activities which are involved. We have people who are registering for identification cards and people also registering to vote in the next coming elections. So we really want to say that this is a very, very good initiative. And as we have seen and what we've witnessed is that a lot of people don't have identification cards. And it is very evident that we need to do this in each and every ward, if not all the villages.
If you check what is here today, what is happening is Vijana Mbele. And I want to really thank Walter Okello for just thinking about the youth. This is the youth team that is really being affected by the triple threat, early pregnancies, HIV, and early marriages. So when we have kind of these games, then it means that we girls are engaged, the young boys are engaged, and also for the sensitization of drugs and substance abuse. I think this is very key for us during these holidays, so that we really sensitize our youth not to engage on negative activities in the community.
Sports as one of the channels. Most of our young people love sports, and sports is paying. So we wanted to activate sports, but also wanted to use sports as a channel of mobilization, bring youths together. Then we have